Mazoezi afya, muda ndio huu. Life fitness. Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, niko hapa katika gym ya Habibu Master Kinyogoli, maeneo ya Ilala. Tumekuja kuangalia mazoezi kiujumla katika gym hii ya mazoezi haya ya boxing. Lakini kitu kilichonileta siku hii ya leo, nimekuja kuangalia na kumhoji binti anaitwa Agnes Kayange ambaye ni bondia wa boxing na ni bondia ambaye amecheza mechi zake nyingi tu na amefanya vizuri. Yuko chini ya Habibu Master Kinyogoli hapa maeneo ya Ilala, na tunaangalia mazoezi yake kiujumla pamoja na gym nzima kiujumla, ili tuweze kupata kujifunza mambo mengi katika ulimwengu huu wa boxing nchini Tanzania, hasa hasa ngumi za kulipwa kaskazi. Mambo vipi Agnes?
Salama za kwako?
Fresh tu. Habari ya mazoezi?
Ni nzuri sana, namshukuru Mwenyezi Mungu nimemaliza salama.
Vipi, unaonaje katika hali ya mchezo huu wa boxing hapa Tanzania?
Changamoto zipo nyingi, ni nyingi sana, kwa sababu kwanza maboksa wengi wao hatuna wasimamizi. Msimamizi wako anakuwa ni kocha wako, hamna management, hamna nini. Kwa hiyo unakuwa unakumbana na vitu vingi. Ukifuatana na maisha yetu ya kawaida, upambane, ujiandae na mchezo, utafute maisha yako ya kila siku, ukiangalia labda nyumba umepanga, unaishi hivi na vile. Kwa hiyo mambo yanakuwa ni mengi, lakini kwa sababu tumejitolea na tunapenda, kwa hiyo tunaamua kupambana na hali yetu ili tuweze kusogea.
Vizuri sana. Vizuri sana. Je, wewe kama wewe unaonaje kwa sasa hivi katika changamoto ambazo unakumbana nazo, serikali au ikitokea taasisi za watu wamejitolea kukusaidia ili uweze kufika juu zaidi kinyume na ulivyo sasa, kitu gani ambayo unaona kwamba hiki mimi ninahitaji watu wanisaidie hivi nitapiga hatua kubwa zaidi? Moja wapo nini?
Mimi ninaomba viongozi au serikali kwa ujumla iangalie upande wa maboksa, kwa sababu sisi kwa Tanzania au Afrika vipaji ni vingi sana, lakini vinakosa uwezeshaji. Kwa hiyo tunaomba waangalie upande wa michezo watuwezeshe, japokuwa tunashukuru waziri wa michezo mwenye dhamana yake anatusaidia, anatuwezesha mpaka sasa hivi unaona tunaendelea kusogea mbele. Lakini pia waongeze yani management, mashirika yanayoweza, makampuni yanayoweza kufanya kazi na sisi yajitokeze ili watu brand na sisi tuwe kama wenzetu.
Vizuri sana. Kaskazi. Vipi kuhusiana na mchezo wa boxing kwa hapa Tanzania? Ni nani ambaye unaona kwamba ukipata fighting ambaye itakayokupa changamoto ya kufanya wewe uweze kwenda juu zaidi, nani ambaye unatamani yani kucheza naye kwa hapa Tanzania au nje ya Tanzania?
Da, Tanzania mimi bado.
Kwa Tanzania bado?
Bado. Kwa kilo yangu bado sijaona.
Bado hujaona?
Sana. Ila ningekuwa na kilo Flora Machela.
Vizuri sana.
Ambaye ndo sparring partner wangu. Yaani huyo ndo ningesema kwa kilo yangu ngoja. Lakini kwa kilo yangu bado sijaona.
Bado hujaona mpinzani wa kukupa changamoto yoyote?
Bado, labda nje. Nitakapoanza kutoka kimataifa basi utarudi tutaongea tena. Lakini kwa Tanzania bado.
Kaskazi. Kaskazi.
Sijaona bado.
Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, niko hapa na mmoja wa viongozi katika jimu hii ya Habibu Master Kinyogoli, ambaye naye ni kocha wa hapa muda mrefu sana, kwa kushirikiana yeye na mwalimu Habibu Master Kinyogoli ambao ndio waanzilishi wa hii gym na ndio wasimamizi wa walezi wa vipaji vyote vya mchezo wa boxing ambavyo mnaviona hivi hapa na vinavyoendelea kuchipukia na ambavyo vimeshachipukia. Kocha, mambo vipi?
Safi, mambo yote.
Poa, habari ya mazoezi?
Njema.
Vipi, unasemaje kuhusiana na boksa wako huyu? Kuhusiana na boksa wako huyu ambaye mnamwandaa kwa sasa katika mabinti wa hapa Tanzania na anavyoendelea kutoa changamoto kwa maboksa wengine kiujumla, yani wewe kama wewe unasemaje kocha?
Namwandaa vizuri na tunategemea mchezo utakuwa mzuri tu, sababu tuna kila aina ya kushinda mchezo huu. Tuna uwezo, tunayo nguvu na watashinda vizuri tu.
Changamoto hii mliona kwamba serikali ikiwasaidia mnaweza kufanya vizuri zaidi kimichezo na kimataifa.
Changamoto sasa ni vifaa hatuna. Tungepata vifaa na jimu, tungepata jimu nzuri, Tunao mabondia wazuri hapa, lakini ndio hatuna vifaa wa kuwaendeleza mabondia wetu. Na kama tukipata vifaa vizuri basi tutakuwa mabondia wazuri sana. Tutakuwa tutashikiana na mabondia wazuri.
Asante sana. Nashukuru sana Master. Asante.
Kamata kutoka Team Dota Goms. Usisahau kuangalia TV yetu UKC TV. Usisahau kulike, comment na kushare. Asante sana.